Yawezekana wakati mwingine kutaja figa hapa sio rahisi, kwa sababu sikuwa nimeandaa kutoa idadi ya fidia, kuisoma bajeti nzima tena kila breakdown kwa unayo figa, basi unatakiwa usiwe na kichwa, uwe na kompyuta. Lakini nataka kusema kwamba tuna bajeti maalum tumeitenga kwa ajili ya kulipa fidia kwa wale wananchi ambao wataathiriwa vipando vyao, nyumba zao, majengo yao na kadhalika, ili kuweza kupisha utekelezaji wa hii miradi yetu. Sasa tumefanya hivi kwa nini? Kwa sababu labda nikupe tu la haraka haraka. Tunatumia fedha nyingi sana zaidi kwenye fidia. Wakati mwingine zinawezekana zikawa ni nyingi kuliko hata ule mradi mwenyewe unaotaka kufanya, au zinakaribiana. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba watu wana vipando vyao, watu wana nyumba zao, wana majengo yao, wana miundombinu yao. Wakati mwingine kuna miundombinu sio watu, hata ya serikali, kuna nguzo za umeme, kuna maji. Msione zile zinakuwa ni basi, nazo pia zinatakiwa kulipwa, ndio fidia yenyewe, kuhakikisha kwamba zinarudishwa baada ya zile huduma ya kujenga, kama mfano barabara au kujenga miundombinu yoyote mingine. Kwa hiyo fidia ni jambo ambalo limekuwa linatushughulisha sana kama serikali, na kila mwaka inabadilika ile bajeti yake kulingana, tunakisia tu. Lakini utakisia kwa mfano mwaka jana nakumbuka tulilipa fidia nadhani takriban bilioni 200, bilioni 200 na kidogo hivi tumelipa. Sikwambii zilizoombwa, pengine zilikuwa ni definitely zilikuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinalazimika kufanywa, kwa sababu usilipolipa fidia huwezi kupata corridor, huwezi kupata eneo la kujenga kama ni barabara ama kitu chochote kingine. Lakini uliuliza swali zuri sana, bajeti yetu ina asili ya maendeleo ni kiasi gani, imetengwa kiasi gani? Haya, bajeti yetu ya maendeleo kwa mwaka huu wa fedha, nikichukua ile miradi ya kimkakati tu peke yake ni takriban trilioni 3.2. Lakini kuna miradi ambayo inaendelea. Lakini kwa jumla bajeti ya maendeleo inachukua uzito wa asilimia 63 ya bajeti yote ya serikali. Kwa nini sasa? Tunaamini asilimia kubwa ya miradi ya maendeleo tukiitekeleza tutaweza kufanya, tunaita nini? Tutaweza kuchochea, Tutachochea maendeleo, lakini pia tutachochea vyanzo vingine vya kiuchumi. Ukijenga barabara watu watatembea kwa haraka, watafanya shughuli za kilimo kwa haraka na kadhalika.